Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah brainy 254. Karibu sana kwa video zangu, nafanya reaction content and Kenya working in Gulf trending news. Karibuni sana. Sana sana huwa nafanya video mingi sana za makadamas. Kadama ni nani? Kadama ni mwenye alitoka nchi yao kukuja kufanya kazi Waarabuni. Waarabuni pahali popote, bora ni Waarabuni, kama ni Dubai, Qatar, whatever, Lebanon, yeah. Lakini sana sana zaidi sana story ya Saudi, kwa sababu mimi najua masaibu ya Saudi Arabia. Nimeishi hapa, nimefanya kazi hapa, najua Waarabu wazuri, najua Waarabu wabaya, nimekaa na Waarabu tofauti tofauti. Ndio maana huwa nafanya video sana za Saudi Arabia. So kuna huu mwenzetu, kuna huu msichana Lucy. Lucy alikuja Gulf kufanya kazi. Ndio na mimi nawaambia watu, wacheni niwaambie, wacheni kucheza na vitu za Waarabu. Wacheni na kucheza na vitu za Waarabu. Wacheni na kupiga picha kwa nyumba za Waarabu. Wacheni kuchukua video na watoto wa Kiarabu. Unajua wakati tunaingia nchi ya wenyewe, sisi kama wafanyikazi huwa tunajisahau. Ni nini kilituleta? Ni kitu gani tunafaa tuogope? Ni kitu gani tunafaa tupende? Ni nini tunafaa tuchezee? Vitu zenye unafaa uchezee kwa Mwarabu tu ni labani, ile wizi ya rabani peke yake. Lakini vitu zingine za Waarabu wacheni guys. Unajua wewe umetoka kwenu kukuja kufanya kazi, unashikwa, unapelekwa jela kwa sababu ya kuposti mtoto wako. Niliwaambia ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu, Mwarabu mbaya na mzuri utamjua ile siku yenye umefika. Wewe huwezi sema Mwarabu wangu amebadilika sasa nikikuja alikuwa mzuri. Hapana. Kuna vitu, baadhi ya vitu utaona boss wako akiwa ako navyo si vya kawaida. Ama kuna vitu utaona ujue huyu boss wangu hapana, huyu boss wangu si mzuri. Hata kama ananionyesha uzuri, hata kama atakuonesha uzuri, lakini kuna kitu utajua si cha kawaida. Mimi huyu shushu wangu najuanga si mzuri hata kidogo, juu hata kwa majirani wake unaonanga ni mtu mwenye ako na roho mbaya. Kutoka hapa mpaka kwa ndugu yake amefunga mlango na waya. Huo mtu utamuona, mi hajawahi nikosea, hatujawahi kosana, hatujawahi kasirikiana kutoka niingie kwa hii nyumba. Lakini kwa wengine mi najua ni mbaya. Utajuaje mtu ni mbaya kwa nyumba yenye huko? Ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu msome. Kama ni Mwarabu wa kuingia kwa mitandao kila wakati ako TikTok akipika kitu anaposti, anajiposti, huyo ni sawa. Unaweza kuposti kile cha nyumba yake kile unataka. Unaweza kufanya vile unataka juu yeye ni mtu. Hata kuna mwingine atakuja akwambie mimi niko na TikTok yangu tutakuwa tunafanya video, ama akupatie ruhusa akwambie fanya TikTok na watoto wangu. Unapata kandama anatoka nchi yake anakuja Gulf, na akikuja anaanza kuposti watoto wa huo Mwarabu hata bila ruhusa ya mama mwenyewe. Huyu mama mwenyewe kitambo umuone uso ulichukua muda. Unajua niliwaambia Waarabu hawawezi kufanana na hawatawahi fanana. Kila Mwarabu anakaa kivyake. Kwa mfano, ukienda kwa nyumba hizi zenye ziko na hao watu, mtu ako na watu, mtoto 20 au watoto wenye washaanza kujifunga ninja, au watoto wenye washaanza kujifunga. Ukienda kwa hiyo familia utaingia watu wanakaanga tofauti. Kuona uso, hata mama na bwana wakikua kuona uso si rahisi. Kwa wale wakubwa wakubwa, mimi sijasema hao wadogo. Hao wadogo juni yao na watoto kwa nyumba iko sawa. Lakini ukipata mama mwenye ako na watoto wakubwa kabisa, itakuwa hata kumuona hivi ni ngumu. Kama mimi hapa kwangu, na hata mimi nilitoka hapa nikaenda Riyadh, na nikaona Riyadh na huku kuko tofauti kubwa sana. Ule mama wa kule Riyadh niliona yeye hata akiwa ndani ya nyumba ana ninja, ajifungi ninja kabisa, ako hivyo tu. Lakini ukiingia hapa kwa nyumba yangu unapata huyu shushu hata bwanake akikuwa ameweka, hata bwanake akikuwa ameweka, hata watoto wake wakikuwa ameweka, hata wakati wanakula unaona huyu shushu anainua anakula. Na si ati kwa kuwa kuna mwanaume wa kando, hapana, ni watoto wake. So ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu, angalia hii nyumba ni ya watu wa media, wanapenda kuposti vitu zao. Ni watu wenye, mimi nishai kuona msichana mwingine hapa karibu hata anguke avunjike miguu, akikimbia kijana wa bwana ya, akikimbia kijana.
Ndugu ya bwana yake, yani brother yake bwana, akikimbia asije akamuona uso, kwa sababu huyo kijana aliingia jikoni ghafla, na ile kuingia jikoni ghafla hiyo wakati kulikuwa na wageni, hakuwa amejifunga uso. Sasa ikabidi akimbilie pahali kwa friji kwenye ataenda kujifunga hiyo uso yake, asije akamuona kabisa. Wanaamini kuona uso huo ni dhambi kubwa sana. Sijui kama mapenzi yao inakuanga kwa uso. Juu hata mi nafikiri badala ya mtu afiche matako, unapata mtu nguo imemshika kabisa, matako imejibana vizuri kabisa, lakini uso wake tu hata anaufunika kabisa. So sijui kama tamaa yao inakuanga kwa kichwa, uso, ama inakuanga wapi. Juu hata mi nishaona hata hao vijana wengine, unaona mtu anapita, unaona anapiga macho, ni kama tu anataka kuchungulia. Nafikiri tamaa ya Waarabu inakuanga kwa kichwa hivi, kichwa na uso. So guys, tuende kwa point. Ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu, usije ukapelekwa jela. Wachana na vitu kuposti. Mwenzako anaenda jela miaka 9. Miaka 9 kwa sababu ya kuposti mtoto wa Kiarabu. Na wacha nikwambie, huyu hata si kupenda, hakuwa anapenda. Alikuwa anafanya video, akifanya video watoto wakawa wako nyuma, wanacheza huko nyuma vile yeye anacheza. Watoto wanacheza. Na yeye wakati aliona ile video akaiposti tena, akaiweka. Kuiweka huyo bosi wake kuiweka, ndio nawaambianga hizi simu zetu pia tuwekange password mzuri. Usizoeshe kumpatia pia mtoto wa Kiarabu simu yako. Wachana naye abambane na simu ya mama yake. Mi naonanga hao wangu hata nikizubaa hivi napata katoto kamechukua. Ndio maana nimeweka hata password yenye hata hawawezi kuona. So katika ile akapost, katoto kamoja kakapata hiyo video kwa simu. Unajua watoto wanachokoranga. Hiyo video hata si ati kwa kuwa ilienda viral, si ati kwa kuwa ni video imeenda viral imfungishe msichana. Hapana. Ni video tu katoto kakaona vile kanaingianga tu kakaona, ah, hii ilikuwa TikTok hii. Kakaambia mama yao chukua simu. Kaliona, si unaona ukiposti kuna ile video huwa inabaki kwa ngara. Akamwambia chukua simu uangalie. Fulani ametuposti kwa TikTok. Na kweli akakuja wakamuitisha simu, akachokora, wakapata kweli video iko wanacheza nyuma na msichana mbele. Kilichofuatia ni kupelekwa jela, manake sheria ya Saudi iko. Pigia sheria ya Saudi salute. Wachana nayo, wachana na, ukipata nchi yenye iko na sheria zake zifuate. Na kama itabidi sana, wachana na hizo vitu za, wachana na hata na hao watoto wa Kiarabu kabisa. Sasa wakatafuta kwa simu yake, wakaingia, wakachokora TikTok zingine alikuwa ameposti vile unaimbanga kwa nyumba kule Mandres unaimba zingine, yani video pahali popote alikuwa anaingia kwa nyumba anaposti, anaingia anaposti. Zingine ameshikilia hizi marashi za watu, ameingia kwa rumu ya huyo mama ameshikilia marashi ameposti. Hizo video zote ndio zimemchongea huyu msichana kuishi jela na kukaa jela. Si wachane na vitu za Kiarabu, wachane na vitu za watu. Mwarabu ni mnyama, Mwarabu si dada yako, Mwarabu si ndugu yako my dear. Wacha nikwambie ukweli. Hao watu wanakaanga wanyama, kama wanakuwa wanyama wao kwa wao, itakuwa wewe. Mimi katika hii nyumba nimesoma vitu vingi sana. Hii nyumba nikianza kutoa story saa hii guys, nitatoa story for month kama haziishi. Niko na story mrefu ya hii nyumba. Wachana na vitu za Kiarabu. Sasa huyu madamu akapitia hizo vitu. Nana ni video zenye hata hazina views, hazina 400, hazina 1000, hazina nini. Hiyo tu alikuwa ameposti ndio ilikuwa na 11K, ilikuwa imeendaenda viewers, ilikuwa imesonga songa kidogo. So ukiona kitu ya Mwarabu, ndio maana mi nafanyanga video kwa hii room yangu guys. Hii ni room yangu hii. Unaona? Hii ni room yangu, mi nakaanga hapa. Hii ni room yangu. Unaona hiyo ni kabati yangu? Yes, hiyo ni room yangu ndio nafanyanga video. Sijawahi mimi ukiona nimeposti mbuzi peke yake, mbuzi na hapa kwa nyumba. Sijawahi kuchukulia video hata kule kwa shosho. Ati nichukue video nianze kuposti, sijui ndio kuna light mzuri itatoa kamera mzuri, hapana.
Nafanyianga yangu hapa. Kama kuna mtu mwenye ataona hii video yangu naipenda atanisubscribia. Kama kuna mtu atailike, lakini nafanyianga hapa. Kwa nini? Kwa sababu sitaki vitina za Waarabu. Ndio ile siku ya home mtu achukue simu angalie channel yako apate umeposti video na zimeenda viral, ziko na views nyingi, alafu akusimamia hapo akwambie delete mpaka hiyo akaunti yako. Umechoka hivi kutafuta subscribers. Unajua si TikTok ukifungua leo kesho uko na followers mingi. TikTok huwezi choka. Ukifungua leo kesho uko na followers wengi sana. So guys, tuangalie tunaenda wapi, tunafanya nini kwa nyumba ya Mwarabu, ni kitu gani ilikuleta. Ukifanya vile vitu Mwarabu anataka ufanye kwa nyumba yake, utawahi kuteseka. Utakuwa unaona mateso kwa jirani. Ukifuata zile sheria za ile nyumba yenye unafanya, utawahi pata shida. Utafanya contract mpaka ikukubali. Utafanya kazi mpaka usikie umefanya kazi kweli. Wachana na vitu za Mwarabu. Mimi niliwaambia watu hawafanani na nitaishi kusema Mwarabu hafanani na mwingine. Juu unapata mwingine tu ako na roho mbaya hata mpaka kwa sister yake. Kama mtu ako na roho mbaya mpaka kwa sister yake, je kwako? Kwako ndio itakuwa uzuri. Kwako ndio itakuwa uzuri guys. Ni ngumu. So be careful guys. Jilinde. Wachana na vitu zake. Ukiona hii kiatu nikiposti, hii kiatu ya boss wangu itaniletea shida, wachana nao mwenzangu. Ukiposti, usipoposti, uposti ingine, utapata viewers, utapata followers, utapata subscribers. Watakuja tu. Mungu atanguza mtu from nowhere. Si lazima uposti vitu za hao watu ndio uende viral. Mungu atatuma malaika kutoka pahali popote hivi, akuja akutembelee, akupatie watu wa watch na wa comment na hata utaujua. So ukiona kitu yenye inahatarisha maisha yako kwa hii nchi ya Uarabuni, wachana nayo. Mimi kuna vitu vingi nishasoma hapa. Nimesoma kwa hii nchi ya Uarabuni, si mchezo. Kuna vitu vingi nishasoma kwa hii nyumba. Juu mimi niko nyumba ya shushu na kuna wakaza mwana wengi, na kila mtu hujua anatokanga, hata kama wanaoana makazi ni kwa makazi, lakini kila mtu anatokanga kwa nyumba yake, anatokanga kwa nyumba ya mama yake na vitu zake tofauti. Kila nyumba iko na sheria yake. Hii nyumba yangu si nyumba yako, iko na sheria yake. So guys, mimi sina mengi, lakini Mungu awabariki na Mungu awalinde. Na mkuwe careful na hizi nyumba za Mwarabu. Miaka 9 gerezani without fine. Hata hiyo fine ukipigwa utaitoa wapi? Itabidi uhudumie hiyo kifungo. Na sijui Kenya Saudi wanahesabu kama Kenya. Kenya unahesabiwa kama ni hiyo miaka 9, unafanya miaka 4 na nusu. Can you imagine? Umeacha watoto, umeacha familia, umeacha jamii yako, alafu uende ufungwe kwa ile nchi yenye huko miaka 9, miaka 10, miaka 7 kwa sababu ya kitu yenye ungeweza kuzuia. Tuzuieni vitu zingine guys. Tuzuie vitu vingine. Si kila kitu ukiona tu unarukia na ni ya mwenyewe na nyumba ni ya mwenyewe. Nyumba kama Mwarabu, kama nyumba ya Mwarabu imekushinda, jua vile utafanya. Hii inauma bwana. Yaani umekaa kwa Mwarabu miaka 2, umebakisha miezi 3 uende nyumbani, alafu unakuja unashikwa. Mimi nawaambia watu ni wanyama. Hao watu ni wanyama guys. Usicheze na Mwarabu. Mwarabu ni mnyama na anaumanga akipuliza na anauma. So guys, continue to subscribe my channel. I love you all. Join my membership. Thank you so much and God bless you. Bye.